Na moja kwa moja kwa taarifa zetu ni kwamba Naibu Rais Kithure Kindiki hii leo amejitokeza hadharani kwa kishindo akimkemea aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa alichokitaja kama uchochezi wa kisiasa na kelele tupu. Aidha, Kindiki aliyezungumza katika ibada ya shukrani katika kanisa la Full Gospel la Kamumu Mbeere Kaskazini aliyakana madai ya kuwepo kwa mzozo kati yake na Rais Ruto licha ya uvumi huo kusheheni, akidai kwamba alikuwa likizoni.
Punde tu baada ya kuomba msamaha kwa niaba ya viongozi walioonekana kubadili dhehebu la shukrani kuwa mazingira ya ubabe wa kisiasa,
Mimi nataka niombe msamaha.
Naibu Rais Kithure Kindiki aliukumbatia mkondo huo huo wa wenzake,
Mimi heshima zote nimekupatia.
akimkemea aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa alichokitaja kama uchochezi na kelele tupu.
Tukana, they want that and this is how to do it. Huwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira na hauna solution. Mungu hawezi kukubariki akupatie kazi ya kusaidia Wakenya, alafu unaiwachilia, unaidunisha, inakuwa tu ni kazi ya uchochezi na kazi ya kusurura hapo na kutukana watu wale wengine. Why are you making noise now? Msipige kelele, we muitishe mambo yake ile ya CDF, ya bursary, ya nini. Kama umeamua hautamchagua yote.
Akizungumza wakati wa ibada ya shukrani kanisani huko Kamumu Mbeere Kaskazini, Kindiki hakuwa mchache wa kukashifu vikali kauli ya Gachagua ya kila wakati kwamba amewasikiza raia.
Don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it. Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Huwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini?
Viongozi walioandamana na Naibu Rais katika ibada hiyo nao hawakukosa cha kusema, wengi wao wakionekana kumpasha Rigathi Gachagua kwa kauli yake ya awali.
Sasa nyinyi wabunge, how foolish can you be?
Ukiita wabunge wa Embu wajinga, umetuita sisi wote wajinga. Na utajiita wajinga, umetuita ile watu walichagua sisi wajinga, sababu hatukujipeleka bunge, tulipelekwa na wananchi in their own wisdom.
Yule ambaye amezoea kutusi watu, vile ndugu yangu Kiboreka amesema, sasa amefika ile wakati, unajua hata ukipigwa ngumi kuna ile kitu inaitwa acceptance stage.
Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafute akina nani?
Kindiki aidha alitumia fursa hiyo kuzungumzia uvumi uliokuwa ukienea ya kuwepo kwa mzozo kati yake na Rais Ruto, akidokeza kwamba alikuwa tu kwenye likizo. Kishindo alichorejea nacho Naibu Rais Kithure Kindiki baada ya kuadimika machoni pa umma kwa angalau wiki mbili hivi, sasa kinasalia kutupiwa macho mwaka huu, haswa baada ya viongozi wengi kuahidi kuwa mwaka wa 2025 utakuwa wa mabadiliko.
So watch this space.
James Baraka, Runinga ya KU.